Ndani huko. Mmeliona kondo huko konani?
Naitwa Regina Yona Kamwela. Si ni wapangaji wa hapa jirani. Tukio lilipotokea saa 6:30 mchana, tulikuwa tumetoka nje, mtu akaja kutuita akasema kwa watoto wamemuona mtoto yuko chini ya mtaro. Tukafika yuko chini ya mtaro, tukakuta mtoto mzima kabisa mdogo, ndakana mtoto kujifungua sasa hivi, hajakata hata kitovu, yupo kuna kondo liko pembeni, mtoto mdogo wa kiume ni mzima, lakini ameweka bila kitu chochote, hajamfunika nguo wala baby shawl aina yoyote, ameweka chini kwenye pana vimti vitakatakataka, amechafuka, afu ni wa kiume ni mzima. Tukamchukua, mtu msamaria mwema alikuwa anapita, akamchukua, akatupa kitenge, tukamfunika. Majirani hapo pembeni, majirani zetu hao wenye nakaa nao wakamchukua, tukamviringisha vitenge, tukamfunga. Mama mmoja akajitolea, akakimbia akampeleka hospitali.
Kwa majina naitwa Odia Samuel Kandonga. Kwa kweli tukio hili limetusikitisha sana. Niliumia sana kama mwanamke. Tunahangaika kutafuta watoto, wengine wanatupa. Kama mnavyoona huko chini ni kuchafu, amemtupa yupo uchi kabisa. Ilikuwa saa 6 mchana, tulitoka nje yani tukisikitika sana.
Mimi naitwa Beni Sado Kisilungwe. Nilipita eneo hili hapa nikakuta wakina mama amebeba katoto kachanga. Kuwaulizia wakasema huyu mtoto tumemuokota alikuwa ametupwa hapa. Lakini baada yao nikakuta hapo wanahangaika wanaulizana kwamba huyu mtoto tumpeleke kwa balozi, wengine wakasema tumpeleke polisi. Ndio mimi nikasema jamani, huyu mtoto kwa kuwa amepigwa sana na baridi, tukianza kuhangaika tutamuua. Kwa kama kuna mtu tu anajiamini yeye kama yeye anaweza kanipakatia huyu mtoto tumpeleke hospitalini, naomba tumpeleke kwanza hospitalini ndio taratibu zingine zifuate. Kweli kuna mama alijitokeza akampakata yule mtoto, tukakimbia naye mpaka hospitalini. Ndio tukawa tumemwacha pale mida ya saa ngapi, kama saa 8 tulirudia kwenda kumwangalia, wakatuambia mtoto ni mzima anaendelea vizuri.
Mimi kwa majina naitwa Amani Kandonga, ni balozi wa shina namba 8 mtaa wa Mpemba. Watoto wa shule kwanza walianzia hapa kwenye eneo hili la tukio. Akina mama hao ambao walikuwa karibu walisogea kwenye tukio kuangalia, wakakuta ni mtoto. Basi walianza kuchukua hatua na kunitafuta kwenye simu. Kwa hiyo walinifuata kwa mguu. Nilipofika hapa nikakuta wamechukua hatua za awali kumpeleka mtoto hospitalini. Lakini bahati nzuri huyu jirani akatuambia kwamba ni mfanyakazi wake ambaye alikuwepo hapa ndiye ambaye alitupa huyo mtoto. Na mpaka masaa haya ambayo tunazungumza yupo kituo cha polisi anaendelea kuhojiwa. Asanteni kwa hili, ndio tukio ambalo lilikuwepo hapa.
Kwa majina naitwa Dr. Elasto Luvanda, mganga mfawidhi wa hospitali ya mji Tunduma iliyopo katika kata ya Mpemba. 6 mchana tulimpokea mtoto mchanga jinsia ya kiume ambaye alikuwa na kilo 2.3 kilograms kutoka kwa msamaria mwema ambaye ni afisa usafirishaji bodaboda wa kituo cha Mpemba. Wakati tunampokea mtoto alikuwa katika hali ya matope na damu zimechanganyikana, lakini pia hali ya mtoto ilikuwa si nzuri kwa sababu alikuwa anapumua kwa shida. Anza kumpatia matibabu ya awali tuliyompatia, na pia tulimpatia matibabu ya moja kwa moja na kumtunza katika chumba cha uangalizi cha watoto wachanga kilichopo katika hiyo hospitali ya mji Tunduma. Lakini kwa bahati mbaya mtoto alikuwa ametutoka. Ndio tupo na mchakato wa kuwasiliana na polisi kuona namna gani mwili wa huyu mtoto utaenda kuhifadhi. Kwa ni hospitali pamoja na polisi tunashirikiana kuona namna gani ya kuweza kuhifadhi mwili wa huyu mtoto mchanga.